Hapa tulikuwa tunafanya fitting yetu ya kwanza na nguo tumeshona ndani ya siku moja. Sasa tulikuwa tunawaza tuweke mikono au tuweke stone. Do you think which was better? Mikono hiyo au stone? Lakini kabla tujafika huko, Miriam ana ujumbe na single ladies, msikilize.
Waambie hi singles.
Hi single. Mlioachwa Mungu awasaidie.
Amina, mbona acheki? Huyu mbona acheki?
Nani huyu? Ah, huyu wa nyuma huyu tunatembea naye.
Eh, au bwana amtetee kwenye usingo wake. Una nini cha kuambia single ladies?
Ah, Mungu atawasaidia.
Vigezo 15.
Nitakuja kuvitolea ufafanuzi.
Finally tulifikia mwafaka wa kuweka stone. Wadau wengi walipendekeza stone, then niliweka stone. Haya, kulikucha, tukaelekea kwenye jambo letu. Mimi kama kawaida yangu huwa nafuatilia bibi harusi wangu A to Z. Nienda saluni nikamvalisha na tukawa tumeenda eneo husika and I was there kuhakikisha nguo yetu inakaa vizuri na mwali wetu anaendelea kuwa smart na kupata mwonekano maridadi kabisa. Na hapo nilikuwa namtengeneza akae sawa tayari ili baba aweze kuja kumchukua na kwenda kumkabidhi kwa mume wake ili aende. Weka sawa kwa ajili ya kwenda. Na hapo nilikuwa nimeshamaliza and I was happy, everything was perfect.